Barabara kabisa. Leo hii ikiwa tumefanikiwa kufikia katika mtaa wa Dubai Estate, ni mtaa ulioko ndani ya Mtopanga Ward, Kisauni constituency, na tumeweza kutembelea wamama ambao waliwahi kutupatia ombi lao ili kuweza kufanikisha biashara zao, na vile vile tumepata mengi kupitia kwao. Naendelea kutegea mengi mazuri yanapatikana kupitia ALWATHAN Online TV, nami nasalia kwa wenu Antur Hamisan, zidi kutegea. Odi.
Karibuni.
Asante sana. Habari asubuhi.
Nzuri.
Salama sana. Naam, kwa majina wananiita Hamis Ramadhan. Mimi ni mwanahabari kutoka ALWATHAN Online TV, na leo hii tumeweza kutembelea wewe hapo ili utujuze. Tumesikia kwamba wewe ni mfanyabiashara na tukaamua tukutembelee. Karibu sana. Kwanza tuambie kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina mimi ni Phoebe wa biashara wa kuku.
Naam, unafanya biashara ya kuku. Pengine biashara ya kuku hii ulianza mwaka gani ama ni kwa muda gani?
Biashara hii ya kuku nimefanya for 8 years.
Na 8 years. Okay, tukisema mwanzo kabisa wa biashara yako ni lazima kulikuwa pengine ulianza na kuku mmoja, ama ni kiwango gani cha pesa, yani pesa kiwango kipi hasa ulichoanza nacho biashara yako ya kuku?
Biashara ya kuku nilianza na 45,000 ambaye nilianza na kuku 200.
Wa kienyeji ama hawa kuku?
Grade broilers.
Oh, broilers. Na inakaa biashara ya broilers watu wengi sana wanapendani kuianzisha. Pengine ni biashara iliyo na faida sana.
Ina faida,
Na katika kila kitu kilicho na faida ni lazima kukuwe na hasara ndani yake. Ni zipi hasa faida zake kwanza?
hasara iko kwa kila business.
Sasa tunataka kujua hapo kwenye faida zake kwanza hasa. Ndio maana watu wengi sana wanaonikimbilia.
Faida yake ni kila mwezi unavuna.
Kila mwezi unavuna. Na hasara zake hasa.
Hasara inatokezea wakati waweza poteza kama kuku wote, saa zingine wapo unaweza poteza half of them. Sasa hiyo ndio changamoto, maana wale ugonjwa ikiingia huwa ni mara moja.
Na kando na ugonjwa, kitu gani nyingine hasa inaweza fanya pengine ukapoteza kuku?
Kitu kingine huwa inaleta hasara ni hawa macustomer. Unaweza supply customer na kuku, ukiexpect within 1 week or 2 weeks unapata pesa zako, na unapata karibu wakati mwingine wanapotea na faida yako yote.
Na tukizidi kuongea kuhusu mambo ya hapo hapo kwenye hasara, pengine vipi kuhusu wezi? Maana kama wewe tuseme kuku wako hasa uko unawafugia tu hapa kwako nyumbani ama kuna mahali tofauti ambako unawaweka?
Mi nafugia kwangu nyumbani.
Kwa hivyo swala la watu pengine kuruka ukuta, kuiba si changamoto kwako.
Si changamoto.
Na okay, pengine maoni yako ni yapi hasa kwa wale ambao labda wanataka kuanzisha biashara kama hiyo, ama wana hiyo biashara kama hiyo lakini upande wao labda hasara ndo wanakadiria sana kuliko faida?
Hasara lazima, biashara yoyote mpaka upende biashara, kuna kupata na kukosa. Ukikosa utajitahidi next time upate. Hasara huwa ni kawaida.
Alafu pia tukiangalia upande wa changamoto hasa, vipi kuhusu pengine kuna changamoto zozote zile ambazo unapitia kwenye biashara yako?
Changamoto sana huwa ni wakati kama umepoteza nini kuku. Ili upate ile capital urudie pale, huwa ni ngumu sana. Inabidi uingie mfukoni ambaye kama huna stock inarudi chini.
Na mtaji wa hampati mtaji, proposal ile, ama kutaka kuchukua loan kuendeleza biashara, ama ile pesa ulianza nayo ni hiyo na hujawahi chukua loan ukaendeleza biashara yako?
Loan tunataka sana lakini kuzipata ndio shida.
Oh, kuzipata ndo shida. Ni sawa sana, kuna neno, nilikuwa ni hayo, na pengine utuonyeshe tu hao kuku tujue wako wapi, na sisi tujue kama baada ya wiki moja pengine tunaweza rudi tuchinjiwe mmoja hapa ama tuchukue.
Kwa sahii nilimaliza stock.
Oh, ulimaliza stock.
Nasubiri vifaranga vitaingia on Monday, labda mkipita next week mtapata.
Na ni biashara yako ama ni biashara ambayo pengine uko na mwenzako ama mko wengi?
Nina yangu upande wangu na kuna biashara upande wa chama.
Oh, kwa hivyo ni biashara mbili.
Kwa hivyo banda ni mbili.
Oh, ni mbili kwa hivyo. Tutawapitia tuje tuwaone nyote kwa pamoja na tuweze pia kupata kuwa promote na sisi pia.
Karibuni.
Asante sana.
Nashukuru.